Bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika media yako hii hapa, ikiwa mimi hapa ni PinkLion, Simba wa Pinki kabisa. E bwana, nikwambie tu kwamba Zuchu ni mmoja kati ya mabinti ambao wapo katika games, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Zuchu kama Zuchu asingeweza kufika popote wala asingeweza kufanya lolote bila ya kushikwa mkono na mtu mzima Diamond Platnumz Simba. E bwana, si watu tu ambao wanazungumza hivyo, lakini pia watu wakaenda mainstream na kuweza kusema vitu vingi sana kutokana na vile ambavyo ukaribu wa Zuchu, lakini pia na ule ukaribu ambao yuko nao yeye, lakini pia pamoja na Diamond Platnumz Simba. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya watu ama kikiwafanya fansi washindwe kuelewa kitu gani ambacho kipo kwa Diamond Platnumz lakini na Zuchu. So Zuchu bwana, tumeona juzi kati tu ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kufikisha mwaka mmoja na mpaka sasa hivi yupo na mwaka mmoja katika industry yake. So Zuchu aliweza kuandika maneno mazito sana ambayo yalikuwa yanasema hivi: maneno pekee kama hayatoshi kusema asante kwa kila mwenye mchango na career yangu ya mziki. So hapo anaanza kwa kushukuru kila mtu ambaye yeye ameweza kumchangia katika mziki wake, lakini pia akaendelea kusema kwamba happy one year to Zuchu family, lakini pia akaendelea kusema kwamba leo tumetimiza mwaka, ni washukuru mno kwa mapokezi mazito. Mwaka wangu wote nimekuwa ni mtu wa kusema asante kila siku, maana kila kukicha tumekuwa tunavunja records. Basi asante tena kwa kuanza na mimi, kukua na mimi, na waomba muendelee na mimi. E bwana, ni kama vile Zuchu anaendelea kuambia fans wake kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akipendwa sana na fans, na basi akaendelea kuwa nao tena. Lakini pia akaendelea kusema kwamba shukrani za kipekee kwa management yangu na timu nzima ya WCB Wasafi kwa kuamini ndani ya kipaji changu. I'm forever grateful. Lakini pia akaweza kumtagi Diamond Platnumz na akaendelea kusema there is no amount of money to ever repay you back boss, kwamba hakuna kiasi chochote cha fedha ambacho anaweza kumpa na akamrudishia bosi. Lakini akaendelea kusema no amount money, akasema kwamba hakuna kiasi cha pesa, lakini akaweka emoji ya kushukuru, lakini pia akaweka emoji ya kulia. Lakini akaendelea kumtagi Sallam SK, Babu Tale na Mkubwa Fella TMK, akasema viongozi wangu, my bosses, nasema nashukuru kwa kunipambania binti yenu, na mimi leo ni mtu katika watu. Akaweza kuweka pia emoji za kufurahi. Lakini akaendelea kusema awards nominations, award winning artist, presidential campaign song, big performances, sign big deals, gold YouTube plug, lakini pia the first female in East Africa with most viewers and subscribers, wow, and the list goes on, alhamdulillah. So aliendelea kusema hivyo, lakini akaendelea kusema I'm Zuchu the documentary coming soon. Halafu akaweza kuweka kitu fulani hivi kama vile kiremba fulani. So unaweza kuona the way Zuchu ni kama vile anaendelea kumsifia bosi wake na kuonekana kabisa hakuna kitu chochote ambacho yeye anaweza kumlipa na anaweza kumpa Diamond Platnumz mpaka yeye akaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho ameweza kufanyiwa na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho Zuchu ameendelea kumsifia sana bosi wake na kuendelea kuonekana kabisa yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na fadhila kubwa sana na kushukuru kwa kila kitu. E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika media yako hii hapa, ikiwa mimi hapa ni PinkLion, Simba wa Pinki kabisa. E bwana, nikwambie tu kwamba Zuchu ni mmoja kati ya mabinti ambao wapo katika games, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Zuchu kama Zuchu asingeweza kufika popote wala asingeweza kufanya lolote bila ya kushikwa mkono na mtu mzima Diamond Platnumz Simba.
E bwana, si watu tu ambao wanazungumza hivyo, lakini pia watu wakaenda mainstream na kuweza kusema vitu vingi sana kutokana na vile ambavyo ukaribu wa Zuchu, lakini pia na ule ukaribu ambao yuko nao yeye, lakini pia pamoja na Diamond Platnumz Simba. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya watu ama kikiwafanya fansi washindwe kuelewa kitu gani ambacho kipo kwa Diamond Platnumz lakini na Zuchu. So Zuchu bwana, tumeona juzi kati tu ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kufikisha mwaka mmoja na mpaka sasa hivi yupo na mwaka mmoja katika industry yake. So Zuchu aliweza kuandika maneno mazito sana ambayo yalikuwa yanasema hivi: maneno pekee kama hayatoshi kusema asante kwa kila mwenye mchango na career yangu ya mziki. So hapo anaanza kwa kushukuru kila mtu ambaye yeye ameweza kumchangia katika mziki wake, lakini pia akaendelea kusema kwamba happy one year to Zuchu family, lakini pia akaendelea kusema kwamba leo tumetimiza mwaka, ni washukuru mno kwa mapokezi mazito. Mwaka wangu wote nimekuwa ni mtu wa kusema asante kila siku, maana kila kukicha tumekuwa tunavunja records. Basi asante tena kwa kuanza na mimi, kukua na mimi, na waomba muendelee na mimi. E bwana, ni kama vile Zuchu anaendelea kuambia fans wake kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akipendwa sana na fans, na basi akaendelea kuwa nao tena. Lakini pia akaendelea kusema kwamba shukrani za kipekee kwa management yangu na timu nzima ya WCB Wasafi kwa kuamini ndani ya kipaji changu. I'm forever grateful. Lakini pia akaweza kumtagi Diamond Platnumz na akaendelea kusema there is no amount of money to ever repay you back boss, kwamba hakuna kiasi chochote cha fedha ambacho anaweza kumpa na akamrudishia bosi. Lakini akaendelea kusema no amount money, akasema kwamba hakuna kiasi cha pesa, lakini akaweka emoji ya kushukuru, lakini pia akaweka emoji ya kulia. Lakini akaendelea kumtagi Sallam SK, Babu Tale na Mkubwa Fella TMK, akasema viongozi wangu, my bosses, nasema nashukuru kwa kunipambania binti yenu, na mimi leo ni mtu katika watu. Akaweza kuweka pia emoji za kufurahi. Lakini akaendelea kusema awards nominations, award winning artist, presidential campaign song, big performances, sign big deals, gold YouTube plug, lakini pia the first female in East Africa with the most viewers and subscribers, wow, and the list goes on, alhamdulillah. So aliendelea kusema hivyo, lakini akaendelea kusema I'm Zuchu the documentary coming soon. Halafu akaweza kuweka kitu fulani hivi kama vile kiremba fulani. So unaweza kuona the way Zuchu ni kama vile anaendelea kumsifia bosi wake na kuonekana kabisa hakuna kitu chochote ambacho yeye anaweza kumlipa na anaweza kumpa Diamond Platnumz mpaka yeye akaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho ameweza kufanyiwa na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho Zuchu ameendelea kumsifia sana bosi wake na kuendelea kuonekana kabisa yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na fadhila kubwa sana na kushukuru kwa kila kitu.